Yangu mpendwa, naitwa Helman John, ni mwandishi na mshauri katika eneo la mahusiano. Ninakuletea salamu zangu za siku yangu ya kuzaliwa. Ninamshukuru Mungu tarehe 17 mwezi wa 8 kila mwaka huwa ninaadhimisha siku yangu ya kuzaliwa. Na siku kama ya leo mwaka jana nilitumia kuleta kitabu changu cha pili kinachoitwa Kwa Nini Watu Wanaachana Zijue Aina Nne za Upendo. Ni kitabu ambacho nilikiandika na kuchambua masuala ya mahusiano, lakini pia aina nne za upendo. Na ninaposherehekea siku ya leo, siku yangu ya kuzaliwa, ninaleta kwako salamu zangu za birthday yangu ambapo ninakushirikisha mambo 30 ambayo nimejifunza katika miaka 30 ambayo Mungu ameniwezesha kuishi mpaka leo. Pengine ungependa kujua kwamba ni mambo gani ambayo nimejifunza katika miaka hii 30 ambayo Mungu amenipa kuishi hata leo. Na ninaamini kwamba Mungu ataendelea kuniwezesha kuishi miaka mingine mingi zaidi. Na kwa sababu utaendelea kuwa pamoja na mimi kwa kusubscribe channel yangu hii, tutaendelea kuwa pamoja na kujifunza pamoja na kuzungumza kila siku, kwa sababu ndiyo njia ambayo nimechagua kuipita. Sasa jambo la kwanza ambalo nimejifunza katika miaka hii 30 ambayo Mungu ameniwezesha kuishi, nimejifunza kwamba kumtegemea Mungu katika maisha kuna faida. Mimi katika kuishi kwangu mpaka leo ninapotimiza miaka 30, nimekuwa nikimtegemea Mungu kwenye kila jambo ambalo ninalifanya. Ndio maana nasema kwamba kumtegemea Mungu kuna faida kubwa. Lakini jambo la pili ambalo nimejifunza katika miaka hii 30 ambayo nimefanikiwa kuishi mpaka leo, nimejifunza kwamba kila mtu ndani yake kuna kusudi la Mungu. Ingawa kuna baadhi ya watu ambao hawajui kwamba ndani yao kuna kusudi la Mungu. Kwa nini nasema hivi? Ninasema hivi kwa sababu kuna wakati ambao mimi sikutumia nguvu kubwa kabisa katika kufanya mambo yangu, lakini nilishangaa kwamba ninayagusa maisha ya watu. Na nilipoona kitu hicho nilijifunza na kuamini kwamba kumbe ndani yangu kuna kusudi la Mungu ambalo Mungu ameliweka ili niweze kuliishi na kuwafikia watu wengine, na kwa kusudi hilo maisha yao yaweze kuwa bora. Kwa hiyo nimejifunza hilo kwamba ndani ya kila mtu lipo kusudi la Mungu. Sasa kabla sijaendelea na mambo mengine 28 yaliyobakia, nitapenda niweze kukaa ili niweze kuendelea kuzungumzia mambo haya. Jambo la tatu ambalo nimejifunza katika miaka hii 30, nimejifunza kwamba maisha yana pande mbili, kwamba kuna upande wa furaha lakini pia kuna upande wa huzuni. Kwa hiyo hali zote hizi mbili zinaweza kumtokea kila mtu kwenye maisha yake. Hilo ni jambo la tatu ambalo nimejifunza. Lakini jambo la nne ambalo nimejifunza kwamba kuishi bila malengo ni kuishi kwa kutekeleza malengo ya watu wengine. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa kwenye lengo ambalo ulilonao au ili uweze kuishi maisha yako binafsi, lazima ujifunze kuwa na malengo au uweke malengo yako ili uweze kuyatekeleza malengo hayo, na hiyo itakusaidia kuishi maisha yako binafsi. Lakini jambo la tano ambalo nimejifunza, ili linahusiana na masuala ya mahusiano. Nimejifunza kwamba mahusiano ni maisha, kwamba hatuwezi kutenganisha kati ya mahusiano na maisha. Na hii tafsiri yake ni kwamba kwa kadiri ambavyo tunaendelea kuishi ndivyo pia mahusiano yanavyoendelea kuwepo. Na hilo ni jambo la tano ambalo nimejifunza katika miaka hii 30 ambayo leo ninasherehekea kuikamilisha. Na jambo la sita ambalo nimejifunza kwamba mahusiano ndiyo kitu pekee ambacho hakina mipaka. Kwa maana kwamba mtu anaweza akawa hana elimu kubwa lakini akaingia kwenye mahusiano. Mtu anaweza akawa hana mali nyingi lakini akaingia kwenye mahusiano. Lakini pia mtu anaweza akawa labda yeye anatokea kijijini lakini akaingia kwenye mahusiano. Na mtu mwingine anaweza akawa akatokea mjini kabisa lakini naye akaingia kwenye mahusiano. Na ndio maana takwimu zinaonyesha kwamba katika watu bilioni 7.7 ambao wako duniani, asilimia 80 ya hawa watu huwa wanaanzisha mahusiano. Kwa hiyo mahusiano ni kitu ambacho hakina mipaka. Kokote utakakoenda utakuta watu wanaingia kwenye mahusiano. Na hilo ni jambo la sita ambalo nimejifunza katika miaka hii 30. Sasa jambo la saba ambalo nimejifunza katika kipindi hiki cha miaka 30, nimejifunza kwamba kuna tofauti kati ya kumpenda mtu na kuwa au na kumtamani mtu, kwamba kuna tofauti katika kumpenda mtu na kumtamani mtu. Na kwa nini inakuwa hivi? Ni kwa sababu upendo umegawanyika katika aina nne, na katika aina hizi nne, aina moja yenyewe huwa inahusika na masuala ya tamaa, kwa maana kwamba mtu anapenda kitu ambacho anakitamani. Kwa hiyo nimejifunza na ndivyo ilivyo kwamba kuna utofauti kati ya kumpenda mtu na kumtamani mtu.
kwa sababu huwa kuna upendo ambao wenyewe unaitwa ni upendo wa eros, ambao huwa ni upendo wa tamaa. Na jambo la nane ambalo nimejifunza katika kipindi hiki cha miaka 30 ambayo ninatimiza leo ni kwamba kuishi maisha ya furaha ni uchaguzi. Kwamba kuishi maisha yenye furaha ni kitu ambacho mtu anaweza kuchagua. Unaweza kuchaguaje kuishi maisha ya furaha? Unaweza kuchagua kuishi maisha ya furaha kwa kutoyaruhusu yale mambo yanayotoka nje kuiharibu furaha yako. Kuna watu ambao nimekutana nao katika kipindi hiki cha miaka 30 ambao furaha yao imeathiriwa na yale mambo ambayo yanaingia kwenye maisha yao. Lakini mtu anaweza ukachagua kwamba mimi sitaishi maisha ya huzuni kwa kutoyaruhusu yale mambo yanayotoka nje yaharibu kabisa maisha yako. Na jambo la tisa ambalo nimejifunza katika kipindi hiki, nimejifunza kwamba kadri mtu anavyoyafikia mafanikio au anapotimiza malengo yake au anapotimiza au anapofanikisha maono yake, kuna watu ambao wanawapoteza. Na kadri ambavyo anawapoteza watu fulani, kuna watu wengine ambao anawapata, anahama nao kwenda kwenye hatua nyingine. Na hilo ni jambo la tisa ambalo nimejifunza. Jambo la 10, nimejifunza kwamba kuishi bila kufuata sheria ni kujiumiza au kujitafutia matatizo. Kwa maana gani? Kwa maana kwamba katika kila eneo huwa kuna sheria na kanuni ambazo watu huwa wanatakiwa wazifuate. Sasa mimi nimejifunza kwamba mtu ambaye anashindwa kuishi kwa kuzifuata zile kanuni au zile sheria zinazotawala katika lile eneo, anaweza akajitengenezea matatizo, na hii imekuwa ikitokea kwa watu wengi. Wanajikuta wanaingia kwenye matatizo kwa sababu wameshindwa kuishi kwa kuzifuata kanuni na sheria ambazo zinatawala katika hilo eneo. Lakini jambo la 11 ambalo nimejifunza katika kipindi hiki, nimejifunza kwamba kila mtu anaweza kuwa na hekima. Kwamba kila mtu anaweza akawa na hekima, kwa sababu hekima huwa ni matokeo ya maarifa sahihi ambayo mtu anayo. Kwa hiyo mtu anaweza akataka kuwa na hekima kwenye eneo lolote, na katika hilo eneo akawa na hekima kwa kuongeza tu maarifa sahihi kwenye eneo hilo. Jambo la 12 ambalo nimejifunza kwamba ukitaka kuhusiana vizuri na mtu, fahamu kuhusiana na haiba yake. Huwa kila mtu anaingia kwenye kundi mojawapo la haiba. Sasa unapotaka kujua au unapotaka kuhusiana na mtu vizuri, ni lazima ujue kwamba huyu mtu yeye ni mtu wa haiba gani na ni kwa namna gani ninaweza nikahusiana naye huyu mtu na nikaenda naye mbali. Na jambo la 13 ambalo nimejifunza kwamba kila mtu ana udhaifu wake. Kwamba hauwezi kujikuta wewe unakuwa malaika. Na kwa sababu wewe hauwezi kujikuta unakuwa malaika, hata yeye mtu ambaye unaweza ukawa unahusiana naye au unaishi naye, uko karibu naye, naye pia sio malaika. Kwa hiyo kila mtu ana udhaifu wake. Ili uweze kwenda naye mbali lazima ujifunze kumchukulia. Jambo la 14, nimejifunza kwamba mafanikio ya watu wengi yamefichwa katika kiwango cha wao kuwa na nidhamu binafsi. Watu wale ambao wana nidhamu binafsi kwa kiwango kikubwa ndio ambao wanafanikiwa sana katika mambo wanayoyafanya. Lakini wale ambao hawana nidhamu wanashindwa kufanikiwa kwa sababu wanashindwa au wanakosa kusimamia yale mambo ambayo wamekusudia kuyafanya. Sijui rafiki yangu, mpaka hapa ambapo tumefika, sijui umegundua nini au umejifunza nini wewe binafsi katika maeneo haya au katika mambo haya ambayo tayari nimekwisha kushirikisha. Jambo la 15 ambalo nimejifunza kwamba hakuna kazi rahisi. Huwa hakuna kitu ambacho ni kirahisi. Kwa maana gani? Kwa maana kila jambo au kila kazi ina changamoto zake. Kwa hiyo unapotaka kufanikiwa kwenye jambo fulani, lazima ujiandae kukabiliana na changamoto ambazo utakutana nazo katika hilo eneo au katika hiyo kazi ambayo unaifanya. Wale watu ambao wanashindwa au wanatafuta vitu rahisi huwa hawavipati kwa sababu hakuna kitu ambacho ni rahisi. Kila kazi ina changamoto yake. Jambo la 16 ambalo nimejifunza kwamba changamoto huwa ni sehemu ya mafanikio. Kwamba changamoto huwa ni sehemu ya mafanikio katika maisha. Kwa nini tunasema au kwa nini mimi ninasema hivyo? Ni kwa sababu nimejifunza kwamba kama mtu anakutana na changamoto fulani kwenye maisha na akaitatua ile changamoto yake, kitendo kile cha kuitatua ile changamoto yake kinamfanya apige hatua mbele.
Kwa hiyo inawezekana labda akawa alihitaji kupiga hatua mbili tu ili aweze kufanikiwa, na zile changamoto alizokutana nazo akizitatua, basi inamsaidia kupiga hatua kwenda mbele. Na ndio maana nimesema au nimejifunza kwamba changamoto huwa ni sehemu ya mafanikio ya mtu. Na hilo ni jambo la 16. La 17 ambalo nimejifunza kwamba kuishi bila kumwabudu Mungu ni kuishi kwa kujitegemea mwenyewe. Rafiki yangu, unaishije? Jambo la 18 ambalo nimejifunza kwamba kutafuta mafanikio kwa njia haramu ni kujiangamiza mwenyewe. Watu wengi wanatafuta mafanikio, lakini wengine katika kuyatafuta mafanikio hawatumii njia sahihi za kuyapata mafanikio hayo, na hiyo inawafanya baadhi ya watu kujiangamiza. Na ndio maana mimi nimejifunza kwamba kutafuta mafanikio kwa njia zisizo sahihi ambazo ni njia haramu ni kuamua au kuchagua kujiangamiza kabisa. Jambo la 19 ambalo nimejifunza kwamba hatua unazochukua kila siku zina mchango mkubwa kwenye mafanikio yako. Inawezekana ukawa unahitaji kufanikisha wazo fulani, lakini ukawa haujui ni namna gani unaweza kufanikisha wazo hilo. Mimi nimejifunza na nimegundua kwamba ili niweze kufanikisha wazo langu lazima niamue kuchukua hatua kila siku. Kuna wakati nilihitaji kuandika vitabu na kuweza kuvikamilisha, na ninashukuru nikiacha kile kitabu ambacho nilikizindua siku kama ya leo mwaka jana. Baada hapo nimefanikiwa kuandika vitabu kadhaa, na kila kitabu nilipohitaji kukamilisha ilibidi nifanye kitu kila siku. Na hilo ni jambo ambalo nimejifunza kwamba hatua ninazozichukua kila siku zinanisogeza kwenye kufanikisha lile wazo nililonalo. Jambo la 20 ambalo nimejifunza kwamba ni heri kutoa kuliko kupokea. Kwamba heri kutoa kuliko kupokea. Kwa nini? Kwa sababu unapotoa kitu kumpa mtu mwingine, kipimo kile kile ambacho umekitumia kupima kile kitu ambacho unampatia mwenzako, na wewe utapewa kwa kipimo kile kile au zaidi. Kwa hiyo heri kutoa kuliko kupokea. Jambo la 21 ambalo nimejifunza kwamba vijana wengi wanapenda kuonekana. Vijana wengi wanapenda kuonekana. Na kwa sababu vijana wengi wanapenda kuonekana, wanapokaa mahali ambapo hawawezi kuonekana, huwa wanakimbia. Na nimejifunza katika hilo, nimejifunza kwamba kuna vijana wengi ambao wanakimbia na kuziacha fursa zao. Jambo la 22 ambalo nimejifunza kwamba watu wote wanaweza kujitolea, lakini mwenye haiba ya pragmatic anaweza kujitolea zaidi na kwa moyo mweupe. Jambo la 23 ambalo nimejifunza kwamba tunaishi katika kipindi chenye changamoto nyingi. Wale wanaotatua changamoto nyingi zaidi ndio ambao wanafanikiwa. Rafiki yangu, kuna changamoto yoyote ambayo umeiona na unahitaji kuitatua? Ukifanikiwa kutatua changamoto nyingi katika jamii yako, ujue kiwango hicho hicho ndivyo ambavyo utafanikiwa. Jambo la 24 ambalo nimejifunza kwamba wakati wa kuanza kuishi ndoto zako, sio kila mtu ambaye atakubaliana na wewe. Unaweza ukawa na ndoto kubwa, utakapoanza kuishi ndoto hiyo, sio kila mtu ambaye atakubaliana na wazo lako hilo na kuisupport ile ndoto ulionayo. Hilo ni jambo la 24. Jambo la 25 nimejifunza kwamba ndoto kubwa ina maadui wengi. Kwa hiyo rafiki yangu, kama wewe hauna adui yeyote, ujue bado haujaota, unahitaji kuota. Na kama umeota, basi umeota ndoto ndogo sana, kwa sababu ndoto kubwa huwa zinakuwa na maadui wengi zaidi. Jambo la 26 ambalo nimejifunza kwamba kuishi maisha ya kuigiza au tunaweza kuita pretending life sio sahihi, bali ni kujinyima uhuru. Hilo ni jambo la 26. Lakini jambo la 27 nimejifunza kwamba kila mtu anahitaji uhuru, lakini anayeweza kupata uhuru wa kweli kwenye maisha ni yule mtu ambaye ataamua kuishi kwa kumtegemea Mungu. Na jambo la 28 ambalo nimejifunza katika kipindi hiki, nimejifunza kwamba bahati huwa ni maandalizi ambayo yamekutana na fursa. Inawezekana mtu akawa anahitaji kupata bahati kwenye eneo fulani. Sasa ili hiyo iweze kuwa bahati kwake, lazima awe na maandalizi fulani ambayo yatakutana na fursa hiyo ambayo imetokea katika ile mazingira yake.
Na jambo la 29 ambalo nimejifunza kwamba kufanya jambo kwa mwendelezo ni njia sahihi ya kulifanikisha jambo hilo. Na jambo la 30 ambalo nimejifunza katika kipindi hiki cha miaka yangu 30, nimejifunza kwamba hakuna mtu aliyefanikiwa kwa kuanzia juu. Watu wote ambao wamefanikiwa kwenye maisha yao walianzia chini. Kwa nimejifunza kwa dhahiri kabisa na kwa kuyatazama maisha yangu pia nimegundua kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kufanikiwa kwa kuanzia juu. Watu wote wanaanzia chini halafu wanakuwa kuelekea juu. Na hayo ndio mambo 30 ambayo nimejifunza katika kipindi hiki cha miaka 30. Na hapo nimezungumza kwa wastani wa jambo moja katika kila mwaka. Rafiki yangu, nimefurahi sana kuwa na wewe na kuweza kusikiliza au kukushirikisha salamu zangu hizi za siku yangu ya kuzaliwa. Ninaamini kwamba kuna jambo ambalo umejifunza na pengine ungependa kuendelea kujifunza kutoka kwenye chaneli hii. Ningependa uweze kusubscribe ili uweze kupata video au masomo ninapoyaleta kwenye channel hii, basi uwe wa kwanza au uweze kupata taarifa na uweze kuingia kusikiliza au kujifunza. Asante sana rafiki yangu, nakutakia maisha mema, tuende kuwa pamoja na kujifunza pamoja. Have a nice moment.